Mimi naitwa Ole Sabaya, ni mkuu wa wilaya ya Hai, na baadhi yenu wengine tumeshakutana huko mtaani. Sasa mimi leo nimesema tuzungumze na ninyi kwa kifupi, yaani hoja uende kwenye point kwamba hapa kuna tatizo ABC, nadhani suluhu yake ni ABC. Basi ukae. Kama tatizo liko hapa, tunaondoka tukiwa tumeyatatua hapa hapa. Sina muda wa kubeba matatizo ya mtu. Ndio maana mkurugenzi, nimekuelekeza uniitie afisa maendeleo ya jamii. Kama kuna jambo la mikopo, kama kuna jambo lolote, tunao watumishi wote hapa. Kama ni jambo la polisi wako hapa. Kama ni jambo linalohusika na utawala, usalama, wahusika wako hapa, watajibu hapa hapa, tumalizane hapa hapa. Sana mkurugenzi, hao watu waga tunawafahamu, bwana diwani. Hao watu tunafahamu thamani yao tu tukishakujaga kwenye uchaguzi. Ndio tunajuaga ni wa muhimu na nini, lakini sasa hivi hatujui shughuli yao yoyote. Sasa thamani yenu anairudisha ni rais wenu, rais wa nchi. Kwa hiyo ametuelekeza sisi wote tuje hapa tusikilize changamoto zenu, na ikiwezekana ninyi ni watu mnafahamu mambo mengi, mnakutana na mambo mengi sana. Ikiwezekana utoe suluhu, na kila mtu ana haki sawa. Chochote utakachokizungumza tutakuvumilia, kwa sababu kila mtu anaongea mawazo yake kutoka moyoni. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa point hapa.
Nafikiri kwa siku ya leo kama tungejua tumeitoa tu cha maana namna hii leo hatunge enea maeneo haya. Wengine wamekuja kwa uoga, kwa kuonekana bahati nyingine labda kuna kuchapwa labda au kuna kuwekwa ndani. Umesikia? Sasa madamu tumepata jambo la maana la furaha la kusaidia wana bodaboda, nashukuru sana. Pointi yangu nikiwa kama mwenyekiti wa bodaboda kwa Sadala, nilijaribu kuitisha mkutano wa bodaboda kwa Sadala, tukaweka kwenda chuo cha kusomea wana bodaboda kwa Sadala ili tupate vyeti. Kweli tulisoma tukahitimu tukapewa vyeti. Vile vyeti tulivyopewa ile vyeti, hivi leo tunaambiwa ile vyeti ni fake, havifai. Sasa tunashindwa tulilie wapi ile vyeti vyetu? Kwako.
Mheshimiwa, kwa hili labda mpaka nipate mawasiliano na DTO kuweza kujua, maana hata mpaka sasa hatujui kilifanyika lini. Labda mpaka tukipata mawasiliano na.
Kwa hiyo kwa maelezo hayo tu niwaambie, kama haya yanayothibitishiwa, nimethibitishiwa na mkurugenzi, alikuja na dasi ameniambia na wewe umesema. Kwa maana yake hivyo vyeti, kwa sababu mnafanya shughuli hivyo, ni sahihi na muendelee kuvitumia viwasaidie kadiri inavyofaa. Hilo nadhani tumelimaliza kwa namna hiyo, sio?
Ni bodaboda wa Kia. Mimi kero yangu kubwa si bodaboda ya Kia. Kuna hii barabara ya kutoka huku Boma kwenda Kia. Kuna bodaboda nakaa hapa Mijoroni. Pikipiki. Sasa wale wamekuwa wakimuona mtu anapita na pikipiki, amebeba begi au amebeba chochote, yani abiria, anamkimbiza. Juzi kuna mwenzetu alitoka huko anakimbizwa. Alafu ziko pikipiki mbili. Yeye amekimbiza, amefika pale matrafiki wanaposimama. Kuna checkpoint pale. Alipofika pale aligonga ile kingo, maana yule ni mgeni bodaboda. Maana hata tulivyomnandi hakujulikana. Akadondoka pale akapasuka kichwa. Ile bodaboda ilikuwa inamkimbiza, ilipitiliza baada ya kumuona kadondoka pale. Ni askari. Kwa sasa ile wale askari walipopitiliza baada ya kumuona au kumsaidia, na wao ndio walikuwa wanamkimbiza. Sasa ikaja sisi tukapigia pitia Kia, ikaja ikambeba ikamleta hospitali. Ile pikipiki ikahifadhiwa, ikaja ikabebwa, wala kesho yake ikapelekwa kituoni. Lakini sasa tumekuwa tunaishi pale kwa wasiwasi pale bodaboda wa Kia. Kwa hiyo kwa sisi Pale bodaboda ya Kia hatujui hao wanaipaki hapa Mijoroni polisi wa wapi au ni nani wa watu wa wapi, wanakuwa wanakimbiza watu. Kwa hiyo mimi kwangu ndo hayo, kero yangu ndo hiyo.
Sihitaji kukuuliza. Ndio maana nasema na ninyi mseme ukweli, ili mimi nalijua mwenyewe. Najua kwamba siku hiyo usiku hakukuwa na pikipiki, na niliuliza hakukuwa na pikipiki zozote za askari zilikuwa patrol. Yaani nataka tuambizane ukweli, si ndio? Na nisingekaa mimi bwana OCD, kama ninyi mngeua au mngeleta madhara ningewaambia this is wrong, na mara nyingi nawaambia siku hiyo hakukuwa na askari waliokuwa kwenye patrol. Na kama yupo niambieni leo plate number yake ilikuwa inasomaje sasa hivi, ili nimuelekeze huyo akawakamate. Kwa hiyo tunafikiri wakati mwingine ni vizuri kusema ukweli tena kwenye mambo serious kama haya. Sababu kama ingetokea bahati mbaya mtu yule akafa, sio? Leo manake tulikuwa tunamtuhumu nani ameua. Sasa ninyi umo kwenye bodaboda kuna wahalifu. Humo kwenye bodaboda kuna watu wana visa. Humo kuna bodaboda kuna watu wanadhulumiana. Humo kwenye bodaboda wewe unaweza kupanda bodaboda yako na kuambia nibebe nikimbize sehemu, kumbe huyu mtu mimi ni jambazi nafuatwa huko. Unaingia kwenye matatizo na wewe unaonekana ni nani? Jambazi. Kwa katika hilo mmewaongopea polisi. Sio polisi. Narudia, sio nani? Ila kazi nitakayoitoa hapa ni kwamba OCD chunguzeni, mtuambie ni nani alikuwa anawafukuza wale watu, hao watu wapate majibu. Fanyeni uchunguzi na ninyi nendeni mkatoe ushirikiano na OCD. Kama ni mambo ya kawaida yanazungumzika ya fine, walipe waachie bodaboda zao waendelee na kazi zao. Kama ni mambo mengine yanayohusu uhalifu, pia ni uhalifu, toana taarifa zenu za kiuchunguzi, sheria na taratibu zifuate mkondo wake. Umeelewa? Lakini nataka wale wanaotuhumiwa wajue tunatuhumiwa kwa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama kuna bodaboda pale wajue zipo kwa sababu hii na uchunguzi bado unaendelea. Na wale waliokimbia waambieni.
Kwenye kero yetu sisi kubwa sana watu wa Kia, tumekuwa tunaishi na askari kama vile swala na muwindaji, kwa sababu Kia askari wakitoka Usa tumefanya kosa pale wanatukamata, askari wa Hai wanatukamata, Siha wanatukamata. Sisi tukiwa ni bodaboda wa Kia, wapi tuwe ni kimbilio letu la mwisho? Nyayo.
Kama ni jeshi la polisi, limemkamata mtu yoyote, kwanza huyo mtu yuko salama na ana haki zake zote. Tumeelewana? Tunachotaka OCD ni kwamba wajue, tujue huyu yuko Kia, tujue huyu sasa yuko Usa, ili mtu wajue au wenzao wajue kwamba mtu huyu yuko wapi. Tukishajua tu hayo matatizo mengine yaliyomo humu ndani yanaishaga tu. Kwa hiyo ni ile issue tu uweke utaratibu kwa mawasiliano. Nadhani na mimi nitawaambia waheshimiwa wakuu wa wilaya wenzangu kwamba utaratibu ule wa namna ya kuchukua hatua pale usilete mkanganyiko wa kuleta hamaki na taharuki kwa hao vijana wa bodaboda. Mheshimiwa Rais tuwasikilize, na amewapa salamu za heri na heshima sana za mwaka huu mpya. Na ametuambia tuambie katika taifa hili ulitokea utaratibu ambao watu wenye mali, matajiri, wenye heshima wanatumia kuwanyanyasa na kuwadhulumu wenzao. Amesema kwamba watu wenye majina na koo kubwa kubwa zile, usikie Masawe useme usiwaguse hao. Hili ni ukoo wenu ninyi watu wanyonge. Kwa hiyo sisi tutasikiliza kero zenu. Mwapeni watendaji wangu, watendaji wa kata wako wapi? Mkurugenzi, watendaji wako wako wapi? Simameni. Mnapowaona popote hawa ndo wanawakilisha maslahi ya serikali.
Yeye ndo mlinzi namba moja wa amani kwenye maeneo mliopo. Una tabu, una shida yoyote, nendeni na ninyi muwasikilize kwa viwango watakavyokuwa wanakuja kwenu. Mtakapofanya kazi kwa ushirikiano huo, mtakuwa mmeweka wilaya yenu sehemu salama. Mtakuwa mmeweka serikali yenu sehemu salama. Mtakuwa mmemrudishia Mheshimiwa Rais heshima anayoistahili, kwani mara zote yeye amekuwa akifikiria tu namna ya kuwaondolea shida zenu. Piga makofi mpaka mwisho ndugu yangu. Na ndio maana amewaletea na vitambulisho. Hivi wangapi wana vitambulisho hapa? Kundi tena haraka iwezekanavyo. Shindaneni kutengeneza katiba nzuri na vitu ambavyo mbali na kuendesha pikipiki mnadhani mna uwezo kufanya nini vya kuzalisha. Sawa. Tengenezeni kikundi cha watu wengi na imara na thabiti ambacho kinaweza kuwasaidia ninyi kutoka hapo mlipo. Na bwana afisa maendeleo, ustawi wa maendeleo ya jamii, shirikiana na hawa viongozi wao wote. Na mkisajili, mkifanyikiwa vile vikundi ambavyo vitakuwa vita qualify, mkurugenzi, mimi nakuagiza hapa kwenye bajeti inayokuja wawe kipaumbele namba moja cha kuwapa mikopo. Hao. Kwa hiyo ile mikopo ya vikundi vya ile 10% na sasa hivi mmekusanya sana. Ile ya vijana, wazee na kina tutakaowapa kipaumbele namba moja, niwaambie leo ni ninyi. Hayo ili mkiwa mnapita huko barabarani mapicha mweke ya Magufuli, sio ya nani. Mmenielewa eh? Bendera zile zinawasaidiaga nini? Elfu tutawaona na vitambulisho, sio? Hatuwezi kushindwa kuwatafutia bima ya kila mtu 30,000 30,000. Hiyo. Mimi ofisi ya mkurugenzi na mimi tutaanza kufanya mawasiliano na makampuni mbalimbali ya bima. Hilo ndio la muhimu na thamani kuliko lingine lolote. Kwamba bima ya 30,000 na uwezo wa kukulipia na sehemu ya watoto wako, sio wangapi familia yako, sio? Watu wangapi wale? Sita. Kwa hiyo unaenda unatibiwa bure tu sehemu unayotaka. Hilo ni la muhimu sana. Kwa hiyo hili siku hiyo tutakuwa na majibu kwamba tumefikia ni serikali ya rais nani. Jambo lingine sana, swala la ubia kati ya makampuni haya na hao watu. Ingia kwenye ubia na wao, na mkurugenzi una uwezo wa kuingia kwenye MOU, Memorandum of Understanding, kwa maana ya halmashauri na hao watu. Sisi tukabaki kama dhamana. Tumeelewana? Halmashauri ikabaki kama dhamana, ni serikali yenu, sio? Yani ili tukifikaga wakati mwingine kule mbele, lakini wakati huo mkiyafanya yote sasa, fikirieni ninyi wenyewe kutengeneza umoja wenu kwenye ngazi ya wilaya nzima. Haya. Haya bwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.